Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume Muhammadi, Allah amsalie na msalimishe, ya kuwa ajaban li amri lmumini. Mtume anasema ni ajabu na staajabu hali ya mwaminifu, hali ya mwaminifu. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mwaminifu kila hali kwake ni khairi. In asabathu sarrau shakara, akipatwa na kile ambacho anachokipenda anakuwa ni mwenye kushukuru. Maana akipata neema anashukuru. Mcha Mungu akipatwa na mema anashukuru. Fakana khairan lah, kule kupata kwake mema inakuwa ni kheri kwake, kwa sababu shukurani pia unapata thawabu, ni ibada. Ashukuru ibada, kushukuru ni ibada. Mcha Mungu akipatwa na neema anashukuru, anapata thawabu kwa kile kitendo chake cha kushukuru. Kisha Mtume akaendelea, wa in asabathu dharrau sabara, na anapopatwa na majanga, mitihani, anakuwa mwenye subra, anakuwa mvumilivu. Fakana khairan lah, na hilo pia linakuwa likawa kheri kwake. Mwaminifu hakuna situation ambayo anaweza akawa yuko ndani yake isipokuwa anakuwa yuko kwenye ibada. Akiwa kwenye neema yuko kwenye ibada ya kushukuru. Kushukuru neema yenye Allah amekupa ni kuitumia ile neema kwa yale ambayo Allah anayataka. Allah amekujalia mali, unatoa sadaka. Allah amekujalia mali, unafanya mambo ya kuwanufaisha watu. Allah amekupa neema ya macho, hayo macho yako unayatumia vipi? Shukurani sio tu kusema alhamdulillah kwa neema ya macho. Shukurani ni kuyatumia yale macho yako kwa yale ambayo Allah anayapenda na anayaridhia, ndio shukurani ya neema ya macho. Na Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote, akakujalieni macho, masikio na uelewa, akili, la'allakum tashkurun, ili mfanyeje? Ili mumshukuru Allah. Sasa wewe Allah amekupa neema ya macho, unaenda kutumia kutazama haramu, hapo uko unamshukuru Allah? La, kumshukuru Allah, tumia macho yako kwenye mambo ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, mambo ya halali, kutafuta kwako riziki, sijui kusoma Qur'ani, kufanya kadha wa kadha, yale mambo ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia, ndio utumie hiyo neema. Kwa hiyo mwaminifu anapokuwa kwenye neema anakuwa ni mwenye kushukuru, bi maana ile neema akiipata anaitumia kwenye yale ambayo Allah anayataka. Nimepata afya, Allah ananitaka mimi kwa afya yangu niyatekeleze yale yaliyokuwa mazuri na mema. Nimepata afya, funga. Kuna watu ambao wako na afya njema lakini hawafungi hata kufunga Ramadhani, wanakula mchana. Afya hiyo itumie vyema ndugu zangu. Kwa hiyo neema ambazo Allah zenye anatuzawadia kwenye maisha yetu tujitahidi tuzishukuru kwa kutumia zile neema. Tushukuru hizi neema kwa kuzitumia zile neema kwa yale ambayo Allah anafanyeje, anayapenda. Hasa mwaminifu anapaswa kuwa hivyo, na pia vile vile anapopatwa na shida anakuwa na subra. Mwaminifu bi maana hizi hali zote mbili, yani maana na ndo hali ya mwanadamu. Kuna hali tofauti na hii. Mwanadamu anakuwaga katika moja hizi hali mbili, ima awe kwenye neema au awe kwenye nini, kwenye mtihani. Kuna hali ya tatu yenye utakuwa hemo zaidi ya hizi mbili? Hakuna. Ni ima uwe kwenye neema au uwe kwenye shida. Ndio hali ya mtu, maisha yako yote mazima utakuwa kwenye hizo hali. Leo inawezekana kuwa kwenye neema, kesho unakuwa kwenye shida, mtihani kidogo hivyo. Hakuna hali ya tatu ambayo utakuwaga ndani yake. Sasa Mtume anasema mimi nastaajabu hali ya mwaminifu, kwa sababu mwaminifu hizi hali zote mbili zote anakuwa kwenye kheri, anakuwa kwenye ibada. Akiwa kwenye neema anakuwa kwenye ibada ya kushukuru, akiwa kwenye shida anakuwa kwenye ibada ya kufanyeje, ya kusubiri, anakuwa ni mwenye subra. Na Allah anasema ndani ya Qur'ani, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wenye subira watalipwa ujira wao bila ya nini? Bila ya hesabu. Allahumma ja'alna minas sabirin.